Hii ni Smile Update, msomaji wako ni mimi John Walter, lakini awali ni muktasari wake. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limemkamata Filipo Vincent mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata na panga mjamzito na watoto wake wawili. Mkazi wa Jedengwa mkoani Dodoma, Edward Lusito anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 80 hadi 90 amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani chumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Na mtalii mmoja amekanyagwa hadi kuuawa na tembo katika mbuga ya wanyama nchini Uganda baada ya mtalii huyo kutoka kwenye gari alilokuwa akisafiria. Habari kamili. Mkazi wa Jedengwa mkoani Dodoma, Edward Lusito anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 80 hadi 90 amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani chumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Mwenyekiti wa mtaa wa Njedengwa, Daimu Haji, amesema kuwa mzee huyo alikutwa amejinyonga leo Alhamisi asubuhi, ambapo alitumia dumu la maji kusimamia na kisha kujinyonga. Ndugu wa marehemu Agnes Lusito amesema marehemu alikuwa akiishi na watoto wake jirani, ambapo walikuwa na kawaida ya kwenda kumjulia hali kila siku wanapoamka. Agnes amesema walipokwenda leo asubuhi kumjulia hali walikuta amejinyonga. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limemkamata Filipo Vincent mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata panga mjamzito na watoto wake wawili. Jeshi hilo limesema wakati wa kumhoji, mtuhumiwa huyo alidai kuwa alikuwa anamdai mjamzito huyo gunia mbili za mahindi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Teopista Malia amesema kuwa polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo kwa kuwa alijaribu kujinyonga, ndipo walipomkamata na walipomhoji alisema kuwa anataka kujiua kwa kuwa hana amani baada ya kufanya mauaji hayo. Malia amesema walipomhoji zaidi alikiri kufanya mauaji hayo kwa kuwa alikuwa amemkopesha gunia mbili za mahindi na alipomdai alionekana kufanya ukaidi wa kumlipa. Amesema polisi walipomuhoji sababu za kuwaua na watoto, alijibu kuwa aliamua kuwachinja kwa kuwa watoto hao walimuona wakati anamuua mama yao na pia wanamfahamu kwa kuwa amekuwa akienda katika nyumba hiyo mara kwa mara kudai fedha hiyo, hivyo alihofia wangemtaja. Kutokana na uhaba wa maji unaoikumba shule ya sekondari Daniel Naudi iliyopo kata ya Mogitu wilayani Hanang, mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Samuel Hhayuma amesema siku chache zijazo RUWASA watasaini mkataba na waziri wa Wizara ya Maji ili kuanza utekelezaji wa mradi utakaohudumia kata za Gehandu na Mogitu. Akizungumza mbele ya kamati ya siasa ya wilaya hiyo, Mheshimiwa Hhayuma amesema licha ya kuwepo kwa changamoto ya maji katika shule hiyo, ameitaka kamati ya shule hiyo kumaliza kuweka vigae katika sehemu iliyobaki ili shule hiyo iwe ya kisasa na inayokwenda na wakati. Akijibu ombi la mbunge huyo, mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja amesema kutokana na vifaa vya ujenzi vilivyobaki, muda sio mrefu watabadili na kuchukua vigae ili wamalizie sehemu iliyobaki. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limewaua watu watatu wanaodaiwa kuwa ni majambazi waliokuwa katika mpango wa kupora katika duka moja la miamala ya fedha eneo la Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa tukio hilo limetokea jana na watu wao wanaodaiwa kuwa ni majambazi walikuwa wakitumia usafiri wa pikipiki na baada ya kugundua kuwa wanafuatiliwa na polisi walianza kurusha risasi. Amesema baada ya ukaguzi walibaini kuwa watu hao walikuwa na bastola moja yenye risasi 11 na fedha bandia shilingi milioni 1.18 ambazo huzitumia kama geresha kuwa wanataka kuweka fedha kisha kumvamia wakala kwa kumtolea bastola.
Kujifanya wanataka kudeposit au kuzituma kwa watu. Kwenye harakati za mtu mmoja kujifanya anataka kutuma, anaibuka mtu mwenye bastola na kumweka chini ya ulinzi na kuchukua pesa halali kutoka kwa wakala, na akiresist au akizuia, ndipo mwenye bastola hupiga, na wakati mwingine huwajeruhi na wakati mwingine kusababisha vifo. Nyie wote mna kumbukumbu za matukio ya namna hii. Tunasema hatuwezi kukubali kurudi tulikotoka. Si rahisi kuweza kukwepa mtego huu, hasa kwa mfanyabiashara ambaye wakati wanampelekea pesa hizi, anachokifanya cha kwanza ni kuconcentrate kwenye hizi pesa, na wakati huo utashtukizwa ghafla wamekuwekea bastola kichwani au sehemu yoyote ambayo huna cha kufanya zaidi ya wale wahalifu kupora pesa halali ulizonazo.
Muliro amesema si dhamira ya jeshi la polisi kuwaua wahalifu, lakini nao hawako tayari kupoteza askari wao hata mmoja, hivyo ni lazima wajihami kwa mujibu wa sheria. Unaendelea kusikiliza Smile Update na sasa ni katika habari za kimataifa. Mtalii mmoja amekanyagwa hadi kuuawa na tembo katika mbuga ya wanyama huko nchini Uganda baada ya mtalii huyo kutoka kwenye gari alilokuwa akisafiria. Marehemu ambaye ni raia wa Saudia alikuwa akitalii kwenye mbuga ya taifa ya wanyama Murchison Falls National Park iliyopo katika mji wa Arua.
Inadaiwa kuwa marehemu pamoja na wenzake waliposimama kujisaidia alikwenda mbali zaidi ya gari na kuweza kurejea tena. Maafisa wa mbuga ya wanyama walithibitisha tukio hilo na wamesema kuwa upelelezi unaendelea, huku wakieleza hatua zinachukuliwa kuzuia matukio ya aina hiyo kutokea tena. Jeshi la Jordan limesema majeshi yake yamewaua watu 27 wanaotuhumiwa kuwa wasafirishaji haramu wa dawa za kulevya waliokuwa wakijaribu kuingia nchini humo kutoka nchi jirani ya Syria. Taarifa kwenye tovuti ya jeshi imesema kuwa limewazuia wafanyabiashara kadhaa waliokuwa wakijaribu kuingiza dawa za kulevya Jordan kutoka Syria. Jeshi hilo limekamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya katika uvamizi tofauti ambao umesababisha watu kadhaa kujeruhiwa. Mwanzoni mwa mwezi huu jeshi limesema kuwa afisa wa jeshi aliuawa katika mapambano ya kufyatuliana risasi na wasafirishaji haramu wa dawa za kulevya kwenye mpaka wake na Syria. Jordan ina zaidi ya wakimbizi 650,000 wa Syria waliokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoikumba nchi hiyo kwa zaidi ya mwongo mmoja. Na Korea Kaskazini leo imerusha kile kinachoaminika kuwa ni makombora mawili ya masafa marefu kuelekea baharini, hii ikiwa ni jaribio lake la sita mwezi huu. Jeshi la Korea Kusini limesema kuwa makombora hayo yamepishana dakika 5 yalielekea upande wa mashariki kwenye mji wa pwani wa Hamhung na yaliruka umbali wa kilomita 190 kabla ya kutua baharini. Korea Kaskazini tayari imeshafanya majaribio kadhaa ya makombora tangu kuanza kwa mwaka huu. Ofisi ya Rais ya Korea Kusini imesema kuwa maafisa wa ngazi ya juu wa usalama na kijeshi wa Korea Kusini wamekutana kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Kitaifa ambako wameelezea masikitiko makubwa kutokana na hatua ya Korea Kaskazini kuendelea kurusha makombora na kuitaka nchi hiyo kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Kabla ya kuhitimisha Smile Update, huu tena ni muktasari wake. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limemkamata Filipo Vincent mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata na panga mjamzito na watoto wake wawili. Mkazi wa Jedengwa mkoani Dodoma Edward Lusito anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 80 hadi 90 amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani chumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Mtalii mmoja amekanyagwa hadi kuuawa na tembo katika mbuga ya wanyama nchini Uganda baada ya mtalii huyo kutoka kwenye gari alilokuwa akisafiria. Mwisho wa Smile Update, mimi ni John Walter.